Ladies and gentlemen, welcome back. Now, Prophet Tito Lemo declares Babu Owino as Raila Odinga's true successor. Prophet Tito Lemo has made a bold declaration that Embakasi East Member of Parliament Babu Owino is the rightful successor of the late Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister and ODM party leader. According to Prophet Lemo, Babu Owino was divinely chosen to carry on Baba's political mantle despite his earlier differences and visible distance from Raila during the latter final political days. The prophet claimed that while many may contest for Raila's succession within ODM, none holds the rightful spiritual and political anointing except Babu Owino. Lemo warned that if the ODM party ignores this divine direction and endorses another leader, it will mark the beginning of the end for the movement. He emphasized that Babu Owino, though young, embodies the spirit and resilience that Raila valued in his political journey. The prophet further stated that Raila had intended to reveal this succession plan to Babu before his untimely death, but fate did not allow it. He foresees internal wrangles within ODM after the burial, as various individuals will begin claiming the role of Raila's successor, leading to divisions and possible defections. Nonetheless, Prophet Tito Lemo maintains that Babu Owino remains the son of the soil and the chosen heir to Raila Odinga's political legacy, destined to lead ODM into its next chapter.
Yule mtu ambaye alikuwa ana suppose, I'm telling you the truth, kusuccess Baba ni Babu. Even right now as I'm speaking. Lakini wakimnyima, it will be the end of ODM. Watch your screens. Watch your screen. Lakini naye Babu aliharibu. Kupewa si rahisi. Maana wakati Baba alikuwa uhai, Babu alikuwa mbali. Na alionyesha picha ya kukaa mbali. Na kile nataka tuombe, ombea Babu Owino. Na mahali Babu Owino saizi yuko, alinde maisha yake. Because men are after him. Wakipata any chance that they can kill him. Wakipata mteremko wa kumuua, watamuua. But I'm praying for him in the name of Jesus Christ. Because yeye ndo ana suppose kuchukua mantle, not Sifuna. Because he is the son of that soil, not Sifuna. Na kuambia the will of God. If wataenda kinyume na the will of God, wanyime Babu. Hata kama Babu alifanya mistakes, wamnyime hiyo kiti, hesabu the end of ODM. Kumbuka ODM niliwaambia is a person. ODM is, lakini tayari nilishasema kwamba kuna siku mtakuwa mnakaa hivi, mtaitafuta ODM msiione. Saa hizi watu wataanza kupambana, majitu yataanza kupambana. Wanga Gladys atasema ni yeye, Orengo atasema ni yeye, Nyang'u Nyong'o naye yuko hapo, Hassan Joho. Ile moto mnaenda kuona kwa hiyo nyumba, ndio wengine mtaona wanajitoa. Sifuna, wengine mtaona wanajitoa. I am the one ambaye niliwaambia hii mnaona Azimio hamtaiona tena. I'm the one who telling you this. Watch your screens. The man ambaye ana suppose Ku take that mantle is this young man Babu. But kumpatia nayo, I don't know if itakuwa rahisi. Wanaweza wakamuita mtoto, lakini huyo mtoto ndio baba aliweka roho yake. Japo baba ameenda ghafla bila kumwambia mtoto. Maana baba alikuwa anajua labda ako na masiku nyingi sana ya kumwambia mtoto. Kwa hiyo ni sauti iliyonyamaza. Hawajui cha kufanya. Hawajui wa kumuendorse. Lakini ninaona wakiendorse a wrong person. Naona wakiendorse the wrong person. But the right person ambaye wana suppose kuendorse, the right person ambaye wana suppose kuendorse ODM ni Babu Owino. I wish watu wangekuwa wanasikiza manabii, na si manabii wote. Kuna nabii niliona anasema Ruto ndo ameua Raila. Shame on you. Ukuje ukae chini tukufundishe kwanza prophecy. Maana anatoa unabii kwa feelings na uchungu. Huwezi ukatoa unabii kwa uchungu na kwa kubase na kuegemea sehemu fulani. Hapana. Huwezi pia ukatoa unabii kwa sababu umenyimwa bahasha. Bahasha ya kaki. Hiyo si unabii. Huwezi ukatoa unabii against mtu fulani kwa sababu amekataa mambo yako. Mimi nakuaga neutral. Hallelujah. Mimi nakuaga neutral. Sina chama. Hapana. Ukisema chama wa UDA niko humo. ODM niko humo. Hii ingine sijui jina yake, lakini nimeona masikio. Wiper, you see. Kwa nini? Kwa sababu niko katikati ya Kenya kama sauti ya Mungu kwa nchi. Amen. Na huwa si prophesy kwa ma feelings. Hapana. No. Sasa kuna maprofet kuna manabii wana prophesy kwa ma feelings. Keep away your feelings. Keep off your feelings. Just do the work of the Lord. Hallelujah. Yes.
As the political storm brews within ODM following Baba's passing, the prophecy by Tito Lemo adds a fresh twist to the unfolding succession debate. Will Babu Owino rise to claim the mantle as foretold, or will the party take a different turn? Share your thoughts in the comments and don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell for more breaking political updates and exclusive analysis only on Celebrity News Africa. Until next time, stay tuned.